Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nachukua fursa hii kukukaribisha katika siku nyingine, siku ya somo, siku tukufu ya Mwenyezi Mungu, leo siku ya Jumanne, tukiwa katika mwendelezo wetu wa masomo ya Qur'ani katika channel yetu ya Islamic Lecture 24 ambayo inapatikana YouTube, kuweza kujifunza Qur'ani zaidi. Kabla sijaendelea katika somo letu, nikukumbushe usisahau kusubscribe, bonyeza alama kengele hapo chini ili wa kwanza kufikia vipindi vyetu vinapokuwa tayari. Mkaribishe na mwenzako, waambie twende Islamic Lecture tujifunze Qur'ani na mambo mengine ya dini na mazingira yetu. Pia tufollow katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina Islamic Lecture 24H bila kuacha nafasi. Jana alhamdulillah tumemaliza Sura Ikhlas ambayo ilikuwa na aya 4. Nikisema Sura Ikhlas namaanisha qul huwallahu ahad. Leo hii tunakwenda katika sura nyingine ambayo tumeichagua, ambayo tumefikia mpaka sasa, ambayo ni sura gani? Suratul Masadi. Suratul Masadi wengine wanaita Suratul Lahabi, sawa, ni majina, lakini kwa sisi hapa tutatumia jina la Suratul Masadi ndio ambayo tutakwenda kujifunza. Suratul Masad kwa jumla ina aya 5. Sura hii sisi ndio ambayo tutakayosoma, tutasoma aya 3 tu kwa siku ya leo, na siku ya Alhamis inshallah tutamalizia aya 2 ambazo zilizobakia. Kufanya hivi ni utaratibu wetu wa ufundishaji na utaratibu wa walimu, lengo kusaidia wewe ambaye hufahamu vizuri Qur'an au unafahamu kidogo kidogo, iwe ni nyepesi kwa wewe kuifahamu. Basi twende pamoja tukafanya mazoezi ya kusoma sura hii, kisha baada ya hapo kama utakuwa na swali utatutafuta kwa namba 0674903533. Bismillah. Kumbuka adabu ya Qur'an ni lazima uanze na isti'adha. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabb. Hii ni qalqala unaigonga, tunasimama kwa sakina, ndio maana tunasema watabbe. Usije usema watabba. Ukisema watabba utakuwa umesimama kwa nini? Kwa fatha. Ingawa umeigonga qalqala, lakini umesimama kwa sakna, umesimama kwa fatha, na hiyo ni makosa, haifai kiutaratibu. Kwa hiyo utapokuwa unasoma hii Suratul Masad unasoma hivi: tabbat yada abi lahabin wa tabbe. Unasimama kwa sakina huku unaigonga tabbat yada abi lahabin wa tabbe ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran dhata lahab. Sayasla naran dhata lahab. Narejea. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabb. Tabbat yada abi lahabin wa tabb. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran dhata lahab. Sayasla naran dhata lahab. Tunasema lahab kanavyofundisha ni qalqal. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabb. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran dhata lahab. Sayasla naran dhata lahab. Hiyo ndiyo ilikuwa Suratul Lahab, ina aya 5, lakini sisi tumesoma aya 3. Muhimu, kumbuka nilivyokuambia, zingatia hizi qalqala. Hapa kuna qalqala ya ba, sawa, tunasimama kwa nini? Kwa sakna.
Usiseme watabba, sema watabbe. Tabbat yada abi lahabin watabbe. Hiyo ni qalqala, unasema kwa nini? Kwa sakna kama hivyo. Kama utakuwa na swali utatafuta namba 0674903533. Na usisahau kufollow katika mitandao ya kijamii kwa jina la Islam Creator 24H bila kuacha nafasi, na kusubscribe ili wa kwanza kufikia vipindi vyetu vinapokuwa tayari. Sina la ziada kufikia hapa, nimefikia mwisho. Nikukaribishe zaidi na zaidi kujifunza nasi Qur'ani. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Ma'a salama ila liqa.